Yes, ladies and gentlemen, bwana, kama kawaida yetu tumeweza kumtembelea familia MANAGER DING'ANO. Inakuwaje bro?
Fresh.
Kama kaa.
Good.
Bwana, tulitangaza tarehe 26 tutaachia ngoma, lakini mwisho wa siku tukaja tukabadilisha, na kuna watu wakasema kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kuweza kumwogopa Diamond, na kuna wengine wamesema kwamba alichofanya Harmonize ni kwamba anaacha kwanza mtu atangulie, afu then angalie madhaifu yake, afu then ndo aje apige pigo. Lipi ambalo unaweza kuzungumzia kuhusiana na haya mawili ambayo nimeyataja?
Tumesogeza siku sio kwa kumwogopa mtu. Tumesogeza siku kwa sababu ya kazi. Na kila mmoja na ratiba yake, akiamka asubuhi afanye nini, afanye nini, afanye nini. Kweli tulitangaza tarehe, lakini mambo yakaingiliana kwa sababu kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kwenye nyimbo. Kwa hiyo ikabidi asogeze mbele. Sio kwa sababu ya kumwogopa Diamond, sio kwa sababu ya kumwogopa sijui nani. Sidhani hicho kitu. Na hatuwezi kutoa mwanya, hatuwezi kutoa space kwa mtu yoyote. Kwa sababu tunajua muziki wao sasa hivi ni mbovu. Haya, okay, tumetoa mwanya. Haya, tufanye tumewakimbia, sio mbaya. Haya, kwa nyimbo gani sasa? Nyimbo Mapozi na Mimi, Mapozi na Mimi, nyimbo mbovu mwanzo mwisho. Nyimbo mbovu. Sio nyimbo ambayo kama tulitegemea. Tulifikiria kwamba Diamond safari ya 2024 anakuja kuamsha watu waliolala. Sawa. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo kalala. Mimi kwa kifupi kwangu mimi Ding'ano Mtumbadi nyimbo sio mzuri. Nyimbo haina idea, nyimbo haina ubunifu, nyimbo ipo ipo tu. Mapozi na mimi, mapozi na mimi, mapozi na mimi, mapozi na mimi. Mwana nyimbo kaimba sehemu ndogo, Mr Blue kachukua sehemu kubwa. Kwa hiyo kama Mr Blue ndo alimshauri Diamond bana tufanye hivi, is it poor? Lakini kama Diamond alimshauri Mr Blue tufanye hivi, vile vile poor. Kwa sababu hamna kitu ambacho yani hamna kitu ambacho watu wamshangaa au hamna kitu kipya kwetu sisi kwenye ile nyimbo. Hatujaona bado. Tumeona bado kamata nini Mapozi na mimi, mapozi na mimi, mapozi na mimi, mapozi na mimi nyingi sana. Sawa bwana. Hatujaona vipande vya nyimbo mzuri, hatujaona ala mzuri, hatujaona biti mzuri. Nyimbo imejaa na matusi tupu. Ndio yale tunazungumza kila siku. Nyimbo kwa hiyo kwa kifupi nyimbo haina idea. Imetoka tu. Lakini kwa upande wangu mimi kuhusu Harmonize sidhani kama tumemkimbia mtu. Na sidhani kama tumetoa mwanya kwa namna moja au nyingine. Kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kwenye kamati na mwisho wa siku uongozi ukasema hiki kitu hakijakaa sawa, subiri tupeleke mbele. Tarehe 26, siku 4 tu mbele. Tarehe 30, si ndio?
61.
Huwezi kumkimbia mtu baada ya siku 4 mbele, siku 5. Sawa. Na tunajua sasa hivi muziki wa Harmonize ndio muziki ambao unasubiriwa kwa hamu. Watu wengi sasa hivi wanamsubiri Harmonize. Kila time wana time atoe muziki mzuri ili watu waishi nao. Si umeona ngoma imetoka ile pale Away. Au sio bana? Hivi ukichukua Away ukaichukua na hii Mapozi, uone ndapi? Ah, okay. Gonga pale nyimbo wewe hukupiga Away, piga Mapozi. Watu wazuri wanaenda wapi? Watu wazuri wote wanaenda kwa Away. Kwa Mario Mr nani? Harmonize. Iko hivyo, lakini Mapozi na mi, mapozi na mi, mapozi. Hamna nyimbo ndugu yangu. Kwangu mimi hamna nyimbo. Sijui kwa wenzangu. Ila sisi ambao tumeenda Cuba tunajua nini maana ya nyimbo, nini maana ya uandishi, nini maana ya matamshi, nini maana ya ala, nini maana ya beat. Pale hamna nyimbo ndugu yangu. Zaidi zaidi wamerudia nyimbo. Ila hamna kitu kipya.
Hakuna kitu kipya.
Ndio maana kila siku ninavyoongea Harmonize anaimba Vitamin Music. Makopo ndo hayo unayozungumzia. Makopo ametoka juzi mpaka sasa hivi kimya. Wewe ulikotoka mpaka umefika hapo umesikia nyimbo inapiga. Labda tuambie na ukweli. Hamna kitu. Pengine sijui huko YouTube huko nini. Zuchu alitoa nyimbo yake Hani mwaka jana, Hani. Ndani ya masaa sijui ndani ya masaa sijui 5 sijui 6 7 imeshika namba 1 YouTube trend. Lakini iko wapi? Ni nyimbo ambayo inaburudisha tu kwa muda fulani nini nini, lakini sio nyimbo ambayo inaweza kukaa masikioni mwa watu.
Kwa Mapozi ni nyimbo ambayo inaburudisha kwa muda fulani tu.
Mapozi ni nyimbo ambayo yani sijui nisemaje. Yaani naweza nikasema tuseme wamerudia matapishi.
Lakini sio wamerudia, ni chorus ile.
Wamerudia kila kitu. Diamond amesema nini si Mapozi na mimi, mapozi na mimi, ameimba imba anavyojua yeye fresh. Jemeo jene ndio hivyo tena akachukua kola naye Mapozi na mimi hajaacha. Baada ya yani hamna hata mmoja ambaye ameweka idea yake akaondoka yeye kama yeye. Sawa. Mr Blue ndo kaja kumaliza kabisa sababu nyimbo ni ya kwake. Kamtafuna huyu, kamtafuna huyu, katupa kule. Kwa sababu yeye kapewa kwanza sehemu nyingi sana kuimba. Kipande kikubwa sana Mr Blue kapewa kuimba. Kwa nini? Mapozi na Mimi ni nyimbo ya Mr Blue. Kwa nini Mr Blue mmempa nafasi nyingi ya kuimba?
Sasa mheshimu legendary.
Wanakita No.
Mr Blue atabaki kwa Mr Blue jamangu. Ah, wote wanaimba muziki kwa sababu ya Mr Blue. Ndio amewafanya jamani Bongo Flava tunapata kitu fulani.
Na hata Diamond aliandika kitu kama hicho.
Sijui. Hiyo inaeleweka, sio Diamond tu bana. Hata Alikiba mwenyewe anafahamu. Long time ago, kitambo yani. Umesoma sijui. Mr Blue atabaki kuwa Mr Blue. Mr Blue sio mtu ambaye anaweza akashangaza watu kwa hii Tanzania au Afrika Mashariki na Kati. Ni jitu ambalo linajulikana. Ni msanii mkubwa, ameshafanya mambo mengi. Sawa bwana. Tuko na hawa ambao wanahitaji kufanya mambo mengi na wao kama Mr Blue kufika mbele. Ndo mapozi na mimi. Sasa bora angechukua nyimbo yake tu ya Mbagala nini au nenda kamwambia akarudia nini ile fresh maisha akaendelea. Mimi nilijua nyimbo Mr Blue nikasema okay sawa, kumbe nyimbo Diamond kafeli pale. Kwetu sisi mashabiki tunamdai Diamond bado mwaka huu hajatoa nyimbo.
Kwa Diamond bado mnamdai mashabiki.
Mashabiki bado tunamdai Mwambino bado hajatoa ngoma tunaitaka sisi. Bado.
Tumeona Jay Melody ameimba mistari yake, Diamond, Mr Blue. Sasa kwa jinsi ambavyo umeweza umesikiza kipande cha kila mtu pale, nataka uniambie kwamba ukiachana na Mr Blue, Mr Blue kwa sababu tunafahamu nyimbo ya kwake lazima au damu damu auweke. Nataka nizungumzie katika engo ya Diamond pamoja na Jay Melody. Unadhani nani pale kamfunika mwenzie?
Hawa ndo wameharibu kabisa wote. Wala hamna aliyemfunika mwenzake, wote wameharibu.
Kwa Tome Ali.
Wewe nisikize mimi. Nikwambie kitu bro. Kuna msanii alafu kuna mwanamuziki.
Kuna msanii Ili neno anarudia mara kumi kumi ile.
Alafu kuna mwanamuziki. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Hawa ni wasanii.
Sio wanamuziki.
Sawa? Mwanamuziki, yani kwa hawa watatu walioshirikiana kwenye ile collab, kuna wawili ni wasanii, kuna mmoja mwanamuziki. Mr Blue ni mwanamuziki ambaye ameanza kuimba muziki toka yuko mtoto mdogo, sijui ana miaka 8, sijui 9, 10, sitaki kujua. Mpaka sasa hivi Mr Blue ana maintain game ya Bongo Flava. You know what I'm saying? Mpaka hawa wakubwa sasa hivi wanamshirikisha kwenye nyimbo. Nadhani hata Harmonize naye kwenye albamu yake ya kwanza alimshirikisha ile. Alitoa vitu fulani hivi amazing akadambua dambua. Lakini ukisikiliza ile ngoma, au sio bana? Unaamini kabisa kwamba huyu ndio Blue, au sio bana? Lakini mbona eleka mezo, yani kuna vitu Harmonize kachanganya changanya, yani mpaka uje kusikia na nimaliza mbali sana. Umesoma na albamu ikaondoka. So far ndugu yetu na yeye amerudi kwa Mr Blue huyo huyo. Mapozi na mi, mapozi na mi. Ah, tuache kidogo bana.
Mr Blue aliimba na Alikiba Mboga Saba, akaja akaimba na Harmonize na amekuja kuimba na Diamond. Sasa nataka uniambie kati ya hizo collab tatu, ipi collab yako kali?
Collab yangu kali kwanza Mr Blue kwa watu watatu. Ya kwanza Mboga Saba. Mboga Saba bonge la Unyamwezi ndugu yangu.
Mboga Saba.
Ndio maana nimekuambiaje kuna wasanii na kuna mwanamuziki au kuna wanamuziki. Sawa bana? Sasa wanamuziki walikutana mule kati ya Alikiba na Mr Blue. Hao ni wanamuziki, sio wasanii hao. Yaani hao wataishi maisha yao yote, wataendelea kuimba muziki na muziki wao mzuri. Yaani hao keki yao walikoitunza huko, wameitunza kweli kweli.